Pole ya kupoteza mpendwa wako. Narudia tena, pole ya kupoteza mpendwa wako. Japo si rahisi kuamini, lakini ukweli ndio huo kuwa hautomwona tena. Kifo ni sehemu ya mapito ya kila mwanadamu. Hata mie ninayesema kuna siku nitaondoka. Ulimpenda sana, lakini zimebaki tu kumbukumbu. Lazima ukubali umepoteza. Na kwa hilo ni Mungu ndio ameshinda. Ushindi wa Mungu hapa hauulizwi kwa nini kafanya hivi. Uliponyanyua mikono nasema maneno haya. Asante Mungu. Asante kwa mapito haya ya kumchukua niliyempenda. Nivushe Mungu wangu katika kipindi hiki. Niimarishe akili na utulivu wa maamuzi. Nilinde na kauli zinazonirudisha nyuma au kutonipa mwanga. Mwanga wa wapi pa kushika au wapi pa kwenda. Nina watu pembeni yangu, lakini bila wewe Mungu hawa hawanitoshi. Nimulike kwa kila hatua. Ni haki yangu kuhuzunika, lakini naomba faraja ya moyo uteseke kwa muda na nizoee. Nizoee kwa huyu aliyeondoka. Nizuie kusema mengi ambayo naweza potoka na kujikuta nayapa kipaumbele yale yasiyo na msingi. Yeye si wa kwanza kuondoka, lakini kama binadamu ninaumia na kuhisi maumivu moyoni mwangu. Kipindi hiki nakuhitaji kuliko sehemu yoyote.
Marehemu ameacha mjane mmoja, watoto watano wakiwemo wa kiume watatu na wa kike wawili pamoja na wajukuu 28.
Sisi tunaona umuhimu sana kushiriki mazishi. Nikaona ni vema nije nishiriki nao pamoja kusindikiza mzee. Mama, nadhani pole sana kwa matatizo yaliyokupata. Haya ni matatizo ya dunia na ni njia yetu tunaenda wote, hakuna anayebaki.
Napenda kuchukua muda huu kuwapa pole familia ya marehemu Ochieng. Kwa jumla mimi namfahamu muda mrefu tangu mwaka 1972 ndio tulianza kuonana. Kwa maana hiyo amekuwa amenikuza, ingawa kidogo amenitangulia kiumri, lakini kwa namna moja au nyingine nilikuwa namfahamu, na alikuwa ni mtu mwema mwenye kutoa ushauri mzuri. Nina imani kwa wote tulioko hapa mnaungana na mimi na kwa maneno nayazungumza.
Tunahitaji kuishi maisha mema. Mzee huyu ameishi maisha mema, na hii inatukumbusha juu ya maisha ya Ibrahimu. Ibrahimu amekufa akiwa na miaka 90 na miaka 190 na kitu, na aliishi maisha ya kumpendeza Mungu sana. Kwa hiyo ningeomba maisha yetu yote ambao sisi tupo hapa duniani tuishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, hata kama tukifa iwe ni kwa faida ya Mungu. Ibrahimu aliishi maisha haya ya kumcha Mungu ya imani na alimpendeza Mungu sana. Alikufa katika uzee mwema. Kwa hiyo mzee Ochieng yeye tunatumaini Mungu amemuita kwenye uzee wa miaka 83. Ni uzee mzuri sana, ameshiba miaka hii, inatosha kwa maisha. Mama pole.
Sisi kama viongozi wa kata ya Luchelele tumepokea msiba wa mpendwa wetu marehemu Ochieng kwa masikitiko makubwa sana. Awali ya yote, napenda kuwapa pole wanafamilia wenzetu kwa msiba uliotupata. Poleni sana. Pili, napenda kuwapa pole wanamtaa wote wa Nganza na mimi nikiwemo, poleni sana. Nawapa pole vile vile wananchi wote wa Luchelele na wananchi wote mlioko hapa, poleni sana. Marehemu Ochieng Alikuwa mtu wangu wa karibu na mshauri wangu. Mimi nimehamia hapa Nganza nikiwa kama jirani yake tangu mwaka 1998. Kwa hiyo nimekaa naye zaidi ya miaka 20. Kama mnavyofahamu, uzee ni hazina. Kwa hiyo kila mara nilipokuwa nakwama, nilikuwa namuona jirani yangu Mzee Ochieng ananishauri pale ninapokuwa nimekwama, na baadaye naendelea.
Tulipokea msiba huu kwa masikitiko sana tulipopewa taarifa kwamba mzee Ochieng amefariki, lakini tukalazimika kulipokea kwa sababu ni jambo ambalo litatufikia kila mmoja wetu ambaye alibahatika kuletwa katika uso wa dunia hii. Baada ya kutoa pole kwa familia, na waomba pia niwape pole sana kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuondokewa na muumini mwenzenu ambaye mlikuwa mnaabudu naye pamoja katika nyumba za Bwana. Ninayo imani na ninayo matumaini mmesikitishwa sana na msiba wa baba yetu, lakini kwa sababu ni jambo ambalo daima wote tutalipitia, basi tubaki kujifunza kwamba kuna siku na sisi tutapatwa na mauti kama ya mzee wetu. Niwape pole sana ndugu na jamaa wote ambao tumebahatika kujumuika na familia. Uwepo wetu sisi wote ambao tuko mahali hapa umewafanya familia wafarijike sana. Wanapotuona mamia ya watu tumekusanyika mahali hapa, wanaonja kitu ndani ya nafsi zao kwamba marehemu alikuwa anaishi vizuri na watu, alikuwa anaishi vizuri na jamii inayomzunguka. Na mimi ni sehemu ya mashahidi kabisa kwamba kama marehemu asingekuwa mtu anayeishi na kuchangamana na watu, msiba huu usingekuwa na uzito wake kama mnaouona sasa hivi. Kwa hiyo ninyi kama familia, lipo fundisho la kuendelea kuishi vizuri na jamii inayotuzunguka.
Nipende kutoa salamu za rambirambi kwa wapendwa wenzetu baada ya kuondokewa na baba yetu mzazi, babu yetu, sanzi yetu, kipenzi chetu, lakini Mungu amempenda zaidi. Basi tu niwaombe kwa msiba huu tushikamane, tuendelee kupendana. Msiba huu usitugawe. Chama cha Mapinduzi kiko pamoja na hii familia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tuimbe. Nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele nikimwona Mwokozi. Tutaonana kwa macho huko kwetu mbinguni, na kwa utukufu wake nitamwona milele, na kwa utukufu wake nitamwona milele. Mbele yake yafukuzwa machozi na huzuni, kipotofu kitanyoshwa, fimbo litafunguka.
Neno la Bwana linaeleza ya kwamba maisha ya mwanadamu ni siku zipatazo miaka 70. Na ninaenda mbali nasema ikiwa tuna nguvu miaka 80. Mzee Ochieng leo amelala akiwa na miaka 83. Haleluya. Yaani ni miongoni mwa watu ambao walikula neema ya Mungu. Haleluya. Sikieni watoto wa Mzee Ochieng, mama mjane, inafaa kumshukuru Mungu kwa miaka hiyo Ochieng ameishi. Neno la Bwana linatuweka wazi, pamoja na miaka hiyo ambayo tunapewa kuishi katika ulimwengu huu, miaka 70 ambayo wanadamu tumepewa, miaka 80 ambayo wanadamu tunaishi, na mara kadhaa wengine huenda hata zaidi ya hapo kwa neema ya Bwana. Biblia inaeleza kwamba maisha hayo yamejaa tabu. Maisha ya mwanadamu yamejaa tabu.
Mwamba. Tu peux chanter ça. Moyo wangu, moyo wangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu haiwezi, hata nikilia mingi, oh, na kutenda kazi ni kesa oh maike, sitawe yawe peke yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu haiwezi, haiwezi, hata nikilia mingi, oh, na kutenda, no, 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 sitaweza mi, sitaweza mi, yawe peke yangu, peke yangu, niokoe, niokoe, peke yako, niokoe Bwana, Yawe peke yako.
Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, katika tumaini la hakika lisilo na shaka katika ufufuo wa uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambaye wakati wa ufufuo wake na ufunuo wake wa utukufu atatubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo uweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Nikasikia sauti kutoka mbinguni kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi kisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena. Haleluya! Wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya! Tunapata tumaini la pekee ya kwamba Bwana atakapokuja kufufua watakatifu wake atafuta machozi katika macho yetu. Haleluya! Sema katika ule mji mtakatifu hakuna maombolezo, hakuna kilio, wala hakuna kufa tena. Haleluya!
Kwa niaba ya kamati ya maafa na starehe wilaya Nyamagana inayofanya kazi chini ya kamati ya utekelezaji ya wilaya, kwa kweli tumeguswa na msiba huu wa baba wa mjumbe wa baraza mwenzetu.
ambaye tumetoka kumstiri sasa hivi. Kwa kweli sisi kama wajumbe wa kamati ya maafa na starehe wilaya tunasema mwenzetu Mwenyezi Mungu aweze kumpa faraja, aweze kupokea msiba huu na kuweza kuona kwamba ni jambo la kawaida kwa kila mwanadamu, maana haya ni mambo ambayo huwa yanatokea na yataendelea kutokea. Kwa maana hiyo kifo ni njia ya kutupeleka sehemu sahihi ambako tulikotoka. Kwa hiyo sisi tunawakilisha, tunasema tunampa pole pole sana, na kwa niaba ya Baraza la Wazazi Nyamagana, kwa kweli tumeguswa sana na huu msiba na ndio maana tumejumuika.
Nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wajumbe wenzangu wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Nyamagana mlioweza kunitembelea siku ya leo na kujumuika na familia yangu kwa ajili ya kumsitiri baba yangu. Pia nipende kuwashukuru ndugu wananzengo, jamaa na marafiki walioweza kuacha shughuli zao mbalimbali na kujumuika na familia hii. Kwa kweli sisi kama familia ya Mzee Ochieng hatuna cha kuwalipa ndugu zangu, ila tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee tu kuwapa moyo wa namna hii, tuendelee kupendana. Kwa kweli sisi kama familia hatuna maneno mengi ya kusema,